Ndugu yangu, katika habari za siku hii ya leo tutakujuza umuhimu wa kijana au mtu yoyote namna ya kumuheshimu mama yake. Ikiwa kama u mzima, ikiwa u hai, una kila sababu ya kumuheshimu mama. Ndugu yangu, kupo na sababu zipatazo 7 hadi 8 ambazo zitakufanya wewe ugundue kuwa mama yako ni mtu wa muhimu kuliko kitu chochote. Pamoja na kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia za sasa zimepelekea watu kuto kuwaheshimu wazazi wao, lakini kwa siku ya leo tutakujuza umuhimu na faida za kumheshimu mama. Ulishakwisha wahi fikiria siku moja kama usingalikuwapo duniani leo ungekuwa wapi? Basi hilo ni swali ambalo kila mmoja kama angeweza kujiuliza angekuja kugundua ni namna gani ana kila sababu ya kumheshimu mama yake. Lakini pia jambo lingine ambalo unatakiwa ujiulize kwa hali ya kawaida, wewe kama asingekuwa amekuzaa mama, wewe ungezaliwa na nani? Na je, ungezaliwa wapi? Inawezekana ungezaliwa Pakistan ambako vita zinaendelea, na wakati huu tunavyozungumza aidha ungekuwa umeshapotea. Lakini uwepo wa mama yako ndio umekufanya wewe kuwepo mazingira hayo. Sasa ni jinsi gani ambavyo inatakiwa umheshimu mama yako? Lakini swali jingine ambalo nataka ujiulize ni namna gani mama aliweza kuhangaika mpaka akakupata wewe ukawa katika dunia hii. Hivyo ukigundua maswali haya yote itakupasa umheshimu mama yako kwa vyovyote vile. Vijana wengi wa sasa na watu wengi wa dunia hii kwa sasa wamekuwa wakiheshimu zaidi hata wapenzi wao na kuwaacha wazazi wao wakipata shida. Lakini ukweli ni kwamba mama ni nguzo katika dunia hii. Ona huo vijana wengi ambavyo wanatamba na magari mazuri ya kifahari. Ona vijana wengi wanavyotamba na nyumba nyingi nzuri za kifahari, lakini huku wakiwa wamesahau bila mama huyu ambaye angeweza kumzaa yeye, inawezekana leo duniani hapa asingekuwepo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, unapokwenda kuisikia sauti hii, unapokwenda kutazama video hii, una kila sababu ya kusema moyoni mwako, mama yangu ni nguzo ya dunia, kwa sababu nitakueleza mambo kadha wa kadhalika ambayo yataweza kukusaidia wewe na kukujenga na kukufundisha na kuona kwamba una kila sababu ya kumheshimu mama. Ikiwa mtu upo safarini na ikiwa mtu upo katika shida kubwa, huwa hatuwezi kutaja maneno mengi. Neno la kwanza utasikia, Mungu wangu unisaidie. Na jambo la pili utakachokikumbuka kwa haraka ni vile mama yako alivyokulea au hatua ulizopitia udogoni. Kwa mfano, wengi tumepitia maisha magumu, na kuna wakati mama alikosa mpaka chakula, na kuna wakati baba na mama walihangaika, walikosa hadi viatu vya kuvaa ukiwa unaenda shule, na kuna wakati ulienda shule huku ukikanyaga kwa mguu huna viatu. Lakini ukikumbuka hatua zile pale zote, maisha magumu uliyopitia, utakuta katika ile hali ya shida unajipa moyo kwamba sina haja ya kupoteza maisha yangu, wala sina haja ya kuingia katika shida wakati huu, kwa sababu nilishapitia shida nyingi. Sasa jambo la muhimu ni vile ambavyo wazazi wako, hasa tukimzungumzia mama, ambavyo hawezi kukaa siku moja bila kumfikiria mtoto wake. Japo baba anaweza kakaa hata yapata wiki moja hata wiki mbili pasina kumkumbuka mtoto wake, lakini mama hawezi kulala siku ikamalizika bila kumkumbuka mtoto wake. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu mama ndiye yeye anayejua uhalisia wako. Yeye ndiye anayejua maumivu ya wewe kuwepo duniani. Hivyo ndugu yangu, una kila sababu ya kumheshimu mama. Tuna kila sababu ya kumheshimu mama, tuna kila sababu ya kumwombea mama. Na hata wengine wapo katika dunia hii, wazazi wao wameshakwisha kupotea kabisa, mama ameshakwisha kupotea, na wengine wanadiriki kusema mimi sina mama, mama alishapotea. Kitu usichokifahamu, mama yako hata kama alishakwisha kupotea, mama yako bado anaishi, na kwa namna moja ama nyingine mama huyu bado anaendelea kukuombea kwa sababu yeye yu hai. Wewe unaishi katika dunia yenye mambo mengi, yeye yupo ya hiyo dunia, hivyo anaiangalia, anakuangalia unavyokuwa unahangaika, mienendo yako na njia zako. Hivyo jicho lake daima kwanza anakuangalia wewe ukiwa unahangaika katika dunia hii, na hivyo hufanya kazi kubwa sana ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi ni kusii na nikuombe sana uweze kufuatilia umuhimu wa mama kwenye vyombo vyovyote vitakavyokuwa vinaeleza, lakini moja ya jukumu lako kubwa ni kumheshimu mama yako. Mimi ni kuache kwa wakati huu, tutaendelea kipindi kinachofuata sasa kukueleza faida 12 ambazo zitakufanya au utazipata ukimheshimu mama yako. Kwa siku ya leo tutaishia hapa, lakini kipindi kijacho tutaeleza faida 12 za kumheshimu mama yako ukiwa hai na ukiwa kama kijana. Niseme asante sana kwa kuwa nami, nami nikukaribishe tena katika wakati mwingine utakapokwenda kusikia maneno na sauti hii. Asante.